Naitwa Ole Makungu, ni kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro. Ni kweli kwamba TAKUKURU mkoa inamshikilia Dr. Deogratias Geoffrey Urio kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa. Dr. Urio ni mwajiriwa wa ofisi ya katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro na kituo chake cha kazi ni hospitali ya mkoa ya Mawenzi. Anashikiliwa kwa kudai na kupokea rushwa ya shilingi 150,000 toka kwa ndugu wa karibu wa mgonjwa, jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kiusalama. Mgonjwa huyu alikuwa akihitaji kufanyiwa upasuaji wa uvimbe katika kizazi tangu mwezi wa Oktoba 2017. Ilipobainika kuwa na uvimbe baada ya kufanyiwa vipimo hapo Mawenzi. Hata hivyo, amechelewesha kufanyiwa upasuaji akiambiwa hawezi kufanyiwa hadi hapo atakapokuwa ametoa fedha hizo za rushwa. Baada ya taarifa hiyo kutufikia, mtego wa rushwa uliandaliwa na daktari huyo aliweza kukamatwa akiwa amepokea fedha hizo shilingi 150,000 tarehe 15 Novemba mwaka 2017 akiwa katika baa inayoitwa Mombasa Bar iliyoko maeneo ya Himo. Tunaendelea na uchunguzi wa tuhuma hiyo na atafikishwa mahakamani pindi uchunguzi utakapokamilika. Kutoa na kupokea rushwa ni kosa, lakini sheria inaangalia ni yupi hasa mwenye nia ovu. Kwa hiyo ule udanganyifu unaofanywa kwa baadhi ya wananchi kwamba yule anayetoa na kupokea wote wamekuwa wahalifu, hapana. Sisi tunaangalia nia ovu ilikuwa upande upi. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba yule anayedaiwa hawezi kuonekana kama mhalifu, bali huyu mtu tutamchukua sisi kama shahidi wetu. Kwa hiyo watu waendelee kutoa rushwa na hizo hela tutazitoa sisi wenyewe kuwapa hawa watu ili wakawape hao wanaowadai. Kwa hiyo zinakuwa si fedha zao, kwa hiyo hawezi wakahesabiwa tena kama ni wahalifu. TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro tumejipanga vizuri. Tunayo idara yetu ya uchunguzi ambapo wachunguzi wetu wako kwenye maeneo mbalimbali na wakati wote kwa ajili ya kushughulika na hivi vitendo. Kwa hiyo tunachohitaji ni wale wananchi tu pale wanapoona kwamba wanadaiwa kutupa taarifa, na taarifa zetu wanaweza wakazitoa kwa njia ya simu, lakini pia tuna hiyo line ya 113 ya bure. Kwa hiyo unapiga tu inaingia kwetu na tutaelekeza mahali pale ulipo, watakufuata, watakusikiliza, alafu watachukua hatua. Na tunaamini kwa kufanya hivi tutaweza kufanikisha vita hivi vya rushwa na ufisadi pia. Tatizo la rushwa bado lipo, ni kubwa, lakini sisi tuko tunawaomba tu wananchi watoe ushirikiano kwa kutoa taarifa. Watumishi wa umma hawa wanaojihusisha kama wataendelea kukamatwa, tunaamini hili tatizo. Tunatoa rai pia kwa madaktari na wauguzi katika hospitali ya Mawenzi kuzingatia viapo vyao ili Mawenzi ikiwezekana iwe hospitali ya kuigwa kwa ubora. Kwa wachache watakaoendelea kutozingatia viapo vyao, tutaendelea kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria. Huku pia tunawataka waajiri wawe wakichukua hatua kali za kinidhamu dhidi ya watumishi wanaobainika kukiuka viapo vyao.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.